Yeye mwenyewe. Mapenzi ya Mungu yanafanywa na Mungu mwenyewe, wala sio mwanadamu. Lakini kusudi la Mungu linatimizwa na mwanadamu. Ni mwanadamu ndio anasimama kuwajibika kulitimiza kusudi hilo la Mungu alilolikusudia kutimilizika. Hivyo tunajifunza pia Mungu mwenyewe hapo awali alipoupenda ulimwengu, alivyoupenda ulimwengu, alivyoona ulimwengu umechafuka na umeharibika, dhambi zimeenea, watu hawamtumikii Mungu, watu wamemwacha Mungu, watu wamekuwa wakupenda maisha yao, wamekuwa wakujipenda, watu wamekuwa wakijitabisha katika mahangaiko na kutafuta riziki za maisha yao, na wakamsahau Mungu, na wakauacha mstari ule wa Mungu, wakaacha mapenzi yale ya Mungu, wakaacha kulitimiza ile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikusudia na akawaleta waje duniani. Basi Mungu alipoupenda ulimwengu, alivyoupenda akaangalia, kwa kuwa ni kusudi ambalo amelikusudia kwa ajili ya ulimwengu kuokoa. Akafikiria Mungu, akaona ni jinsi gani ulimwengu huu utaokolewa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Tunaposoma neno hili ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili aje aukomboe ulimwengu. Maana ya neno alimtoa, hili neno alimtoa linatumika kuja kutimiza kusudi. Kwa alivyoupenda ulimwengu akaamua amtoe mwana wake wa pekee ili aje alitimize kusudi hili alilokuwa amelikusudia juu ya ulimwengu, kukombolewa na kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi, kuwatoa watu katika dhambi. Watu wametabika katika dhambi, watu wamemsahau Mungu. Ikafika wakati Mungu anautazama ulimwengu akaona umechafuka, akasema nitafanya nini ili niukomboe ulimwengu, ili niuokoe ulimwengu? Na ndio maana akamtuma mwana wake wa pekee ili aje aukomboe ulimwengu na kila aminie asipotee. Kwa hiyo lengo, kusudi la Mungu ni mwanadamu analitimiza kusudi hilo. Mwanadamu ana nafasi kubwa kuwajibika kulitimiza kusudi la Mungu. Mungu anapokusudia jambo ni lazima aliyekusudiwa awajibike kulitimiza kusudi la Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu ni Mungu mwenyewe anafanya kama atakavyo. Kwa hivi vitu viwili vimekuwa vikiunganishwa kwa pamoja, vimeshindwa kutofautishwa na watu wengi kati ya mapenzi na kusudi. Lakini kusudi la Mungu ni mwanadamu anawajibika kulitimiza kusudi hilo, mwanadamu yule ama mtu yule aliyekusudiwa na Mungu katika kusudi hilo. Mungu amekusudia mambo mengi katika maisha yako. Mungu amekusudia mambo mazuri katika maisha yako. Kwa nini mambo hayatokei? Kwa nini mambo hayo hayatimii? Kuna wakati unaweza ukakaa ukawa unajilaumu sana, unafikiria sana, kwa nini mimi niko hivi? Yamkini ni Mungu kumbe amekusudia mambo makubwa katika maisha yako, lakini kwa kuwa haujui ya kwamba kwa kusudi la Mungu ni mtu mwenyewe ndo anawajibika kulitimiza kusudi hilo, ndio maana umebaki umekaa, umebaki ukilaumu, umebaki ukilalamika, umeichukulia hiyo hali ya kawaida, umeona ni kawaida kabisa. Lakini kusudi la Mungu linatimizwa na mtu. Mungu anapokukusudia kuwa mtu fulani, Mungu anapokukusudia kuwa mtu mwenye mali, Mungu anapokukusudia kuwa mtu mwenye mali nyingi, ni lazima uwajibike wewe kama wewe, ili kwamba ulitimize kusudi la Mungu. Na ndio maana tukajifunza katika kitabu cha Yohana, Mungu mwenyewe alipoupenda ulimwengu alikusudia kuukomboa ulimwengu, lakini baada ya kuupenda ulimwengu na kukusudia kuukomboa, alitazama ni nani sasa ni mtume ili akaukomboe ulimwengu, ili akatafute kila kilichopotea kirejee na watu wote waweze kuwa huru na wawe mbali na dhambi. Ndio maana akamtuma mwana wake wa pekee aliyemwamini ili kwamba aje kuwajibika kulitimiza kusudi la Mungu. Na Yesu alipokuja duniani hapa, alikuja kulitimiza kusudi la Mungu aliloagizwa na Mungu. Alipofika alianza kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila aliyeamini alikombolewa na aliokolewa katika vifungo mbalimbali na katika mateso. Kwa huu ndio utofauti wa kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa ninahitaji niende na wewe taratibu ili kwamba Nisikuache mbali uweze kufahamu utofauti wa mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu. Katika hali ya kikawaida, hebu tuongelee katika ubinadamu. Unapomtuma mtu sehemu, ni kwamba aende akawajibike kulitimiza lile lengo ama kusudi. Jifunze tu kwenye vikao ambavyo wengi wao wakialikwa huwa hawafiki, ila wanatuma wawakilishi. Kwa nini wanawatuma? Wanawatuma kwenda kuwajibika ili kwamba wakalitimize lile kusudi ambalo